Nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya timu katika kiwanja chetu cha mazoezi tumefanya mazoezi vyema pamoja na mapumziko ya AFCON, lakini sisi tulienda kufanya mazoezi yetu kidogo kidogo na hatimaye tumeweza kufanya maandalizi kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba hapo kesho.
Labda mwalimu, tutegemee utakuwa mchezo wa namna gani? Kwa maana katika michezo mitatu ya mwisho iliyopita JKT mmeweza kuambulia alama moja pekee dhidi ya Singida. Mnakwenda kucheza na Simba, timu ambayo ni bora zaidi tunaamini kwenye kutumia nafasi. Nyinyi kama JKT mmejiandaje kuelekea mchezo huu wa kimbinu?
Ni kweli hatujakuwa na matokeo mazuri katika michezo yetu mitatu ya mwisho, japo tuliweza kuvuna alama moja katika uwanja wa Liti Singida, lakini dhidi ya Simba hapo kesho tumejiandaa vizuri katika kiwanja chetu cha mazoezi. Mimi naamini mwanzo mazoezi mazuri ndio atakayechezesha mechi nzuri. Mechi haiwezi kuwa rahisi, mechi dhidi ya Simba itakuwa ni mechi ngumu kwa namna Simba walivyo na mwendelezo wa matokeo yao katika mechi chache zilizopita. Wao kwa hiyo watakuja kwa kujiamini wakihitaji matokeo, lakini sisi pia tukihitaji matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni.
Swali.
Sawa, kochi, mnaenda kucheza mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Simba katika uwanja wenu wa Meja Isamuhyo. Labda hili limewapa hali gani, kiasi gani cha kujiamini kuelekea katika mchezo wa kuweza kupata matokeo mazuri?
Ya kwanza, kitu cha pekee na cha faraja zaidi ni kupata nafasi ya kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Ni mechi ya kwanza katika uwanja wetu wa Meja Isamuhyo, na kila tunahitaji kufanya vizuri kwa sababu ni mechi ya kwanza na ni mechi ya mwisho katika mzunguko wa kwanza. Hivyo na tunahitaji KUUFUNGUA uwanja wetu vyema. Ninaamini mwanzo wa ufunguzi katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba tutaendelea kufanya vizuri zaidi ya michezo mingine katika uwanja ule Meja Jenerali Isamuhyo.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, JKT Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi kuliko yale ambayo amefunga. Nakwenda kukutana na timu ambayo ina safu nzuri sana ya ushambuliaji, linganisha na vile ambavyo na safu yako ya ushambuliaji. Unakwenda kuiona mechi ya namna gani ukilinganisha magoli yako ya kufunga na kufunga na magoli ya kufunga ya timu pinzani ambao unakwenda kukutana nao?
Mimi naamini sisi ni JKT. Tumefunga magoli machache, tumefungwa mengi. Hiyo sio sababu ya sisi kutufanya tushindwe kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Kesho ni mchezo mwingine dhidi ya Simba na michezo mingine iliyopita tumefanya marekebisho kadha katika kikosi chetu. Ninaamini kitafanya vyema na makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika mechi zilizopita hawezi kujikita tena katika mchezo wa kesho. Hivyo naamini timu yetu kwa namna mazoezi tuliyofanya na makosa tuliyofanya katika michezo mingine iliyopita, kwa hapa tulipo kesho hatuwezi kurudia makosa yale tena.
Labda mwalimu, kumekuwa na namna ambavyo mnacheza mnapokutana na timu ambazo zina wachezaji wenye quality kubwa sana. Kwa mfano mnakwenda kucheza na Simba, tumezoea tukiona JKT wakicheza zaidi kwa kujilinda, kwa kujiamini na kufanya mashambulizi kwa kushtukiza. Je, tutegemee game plan ya namna hiyo kwenye mchezo wa kesho?
Hapana, sisi tunacheza kadiri Simba watakavyokuja. Tumewatazama Simba kwa mechi zao chache walizozicheza na sisi pia namna ambavyo tunacheza, kwamba tutakuja kujilinda, tutawatazama Simba wanavyokuja. Hatuwezi kusema plani yetu kesho ni kujilinda, hapana. Sisi kama JKT tuna plani yetu ya mchezo wa kesho kadiri tulivyoangalia Simba, na sisi tutacheza kadiri ya plani tutakayoingia Simba hapo kesho.
Labda mwalimu, ungependa kuongea ama kwa nini mashabiki wa JKT Tanzania kuelekea mchezo katika uwanja wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Tunasema asante kwanza kupata nafasi ya kucheza katika kiwanja chetu cha nyumbani. Mashabiki wa JKT Tanzania wote kwa ujumla wao kama jeshi, kwanza tunawapa hongera jeshi JKT na wote waliohusika katika kufanya uwanja ule uweze kutumia kwa ajili ya michezo ya ligi kuu. Sio haikuwa kazi rahisi, tunawapa hongera sana mashabiki wa JKT, jitokeze kwa wingi sana hapo kesho ili tuweze kuipambania timu yetu ya JKT iweze kutoka na alama tatu dhidi ya Simba hapo kesho.
Asante sana.